Kwenye YouTube page, karibuni sana. Na wale ambao tunafuatilia pia kwenye Facebook, tuko live ili kwamba tuweze kuendeleza ujumbe wa kitabu cha Danieli sehemu ya 5. Kwa hivyo mafundisho ya asubuhi ya leo tunaendeleza mahali ambapo tuliwachia katika series yetu ya Danieli atasimama. Tuko sehemu ya 5, part 5. Nashukuru kwa wale ambao wamefuatilia part 1, part 2, part 3 na part 4. Na tunapoingia katika sehemu hii ya 5, nataka tuweze pia kuweza kuzingatia na kuweza kuelewa kwamba Mungu amekusudia watu waweze kuelewa ujumbe wa kitabu cha Danieli. Maana kuna mambo mengi yanayohusikana na matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Kwa hivyo nataka niwakaribishe sana kwa moyo mkunjufu nikiwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni sana. Mungu awabariki sana. Mie mtumishi Frank Onyango. Na baada ya hapa masaa ya alasiri tutakuwa kwenye viwanja tukiendeleza ujumbe. Wale ambao wanaendelea kufuatilia ujumbe kwenye mitandao, tunapoendelea kuhubiri pale nje, pia nina imani ya kwamba Mungu atazidi kuwabariki tukiwa kwa pamoja. Nataka niweze kuomba ili niweze kuingia kwenye ujumbe wa sasa, sehemu ya 5, Danieli atasimama. Ninaomba. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema uliyotujalia kila mmoja wetu, umetujalia uhai na pia umetupatia nafasi nyingine ya kufundisha katika mitandao tunapoendeleza ujumbe wa kitabu cha Danieli. Nitumie kama chombo mtumishi wako. Wote wanaofuatilia Bwana waweze kubarikiwa. Nena na mioyo yetu Mfalme, utusamee makosa na dhambi zetu. Tuandae kwa ajili ya matukio makubwa yanayokuja kuipata dunia hii na pia kwa ajili ya marejeo yako. Nitumie kama chombo, tubariki sote hadi mwisho kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tumekuwa tukiangalia mfululizo wa kitabu cha Danieli, tukaona ya kwamba Danieli amesimama wakati wa the Great Advent Millerite Movement. Alisimama mara ya kwanza. Na tulisoma katika Roho ya Unabii ikatuambia Danieli alisimama kutoka wakati ambapo ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa. Hiyo ni kutoka 1798 mpaka 1844. Miaka hiyo 46 ambayo Mungu mwenyewe anaitumia kuweka msingi wa imani ya kweli itakayotangazwa duniani. Na pia tumeona vile vile ya kwamba Danieli atasimama tena wakati wa kilio kikuu. Maana yake Danieli anasimama mara mbili. Na pengine niweze tu kusoma kitabu cha Danieli sura yake ni ya 12 tena. Danieli sura ya 12, Biblia inasema kuanzia mstari wake ni wa 8. Danieli 12, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia somo hili, tuko sehemu ya 5. Na inasema Biblia kuanzia mstari wa 8, nami nikasikia lakini sikuelewa, ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje? Danieli anauliza mwisho utakuwaje? Mambo hayo, kuna mambo ambayo alikuwa ameona. Ukianzia Danieli 12 mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu ulipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli anaonyeshwa matukio mwisho na anaonyeshwa wakati wa taabu. Baadaye anaonyeshwa jinsi ambavyo watu wa Mungu wanakuja kuokolewa wakati huo. Inamaanisha kuna matukio mengi ambayo Danieli alionyeshwa, ingawaje alionyeshwa hakuweza kuelewa. Na ndio naona anauliza mwisho utakuwaje? Mstari wake ni wa pili. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Haya ni matukio ya mwisho ambayo yataendelea mpaka wakati ambapo tunamuona Yesu akishuka kutoka mawinguni. Hivyo Danieli alipotaka kujua zaidi, ukisoma mstari wa 4 inasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda huku na kule, na maarifa yataongezeka. Hapa tunaona Danieli anapotaka kuuliza mwisho utakuwaje, tunaona anaambiwa funika ama funga hata wakati wa mwisho, na anaambiwa wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huku na kule, na maarifa yataongezeka, maana ujumbe ulioko katika kitabu cha Danieli ni ujumbe ambao Mungu amekusudia uweze kueleweka na kizazi cha mwisho, maana ndio ujumbe ambao unaweza kutuandaa kwa ajili ya wakati wa taabu, kwa ajili hata ya kusimama kwa Mikaeli, na tujiandae. Kwa hivyo Danieli hakuelewa, na ndio unaona unaposoma katika Spirit of Prophecy, sikiliza, Danieli anakuja anasimama duniani mara mbili. Mara ya kwanza tumeona 1798 to 1844. Sikiliza, inasema, nataka nisome tena katika Spirit of Prophecy tuweze kuwa na msingi mzuri, ndio niingie katika sehemu ya tano. Ninasoma katika Bible Commentary ili tuweze kuwa na msingi huo ambao ni mwema kwetu, ili tuweze kujua yale ambayo Mungu amekusudia watu waweze kuelewa kipindi chetu ambacho historia ya dunia inafungwa. Nifuate kwa utaratibu mpendwa. Tumekuwa tukisoma ili tuweze kuonyesha Danieli alisimama na Danieli atasimama. 7 BC Manuscript, Bible Commentary Volume 7 page 971. Ninasoma tena Bible Commentary page volume 7 page 971. Wacha nisome kuanzia mstari wake ni wa sita. Mstari wake ni wa sita, paragraph 6. Kabla sijasoma tumeona katika part 4 ya kwamba yule malaika aliyeteremka akamwambia Danieli, funika kitabu hicho. Alikuwa ameweka mguu wake juu ya bahari na katika nchi kavu, akainua mkono wake akaapa. Na tunamuona huyo huyo malaika anateremka katika Ufunuo sura yake ni ya 10, wakati Yohana anamuona anashuka na kitabu kidogo kimefunguliwa. Na unapoangalia jinsi ambavyo roho unabii inavyoandika katika volume 7 ya 9 Bible Commentary, kwa sababu wakati Yohana alitaka kuandika aliambiwa usiandike hayo maneno, na tunaambiwa hivi, tunaambiwa katika paragraph 6 page 971 paragraph 6, the special light given to John which was expressed in the seven thunders was a delineation of events which would transpire under the first and the second angel's messages. It was not best for the people to know these things, for their faith must necessarily be tested. In the order of God, most wonderful and advanced truths would be proclaimed. The first and the second angel's messages were to be proclaimed, but no further light was to be given or revealed before these messages had done their specific work. Unaona, akaambiwa funika ujumbe huo, na tunaambiwa kwamba ni kipindi cha ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, 1798 1844, wakati ambapo tunaona matukio ya ajabu yanafanyika pale. Lakini pia dada White anasema hivi, after, ninasoma paragraph 4, after these seven thunders had uttered their voices, the injunction comes to John as to Daniel in regard to the little book. Seal up those things which the seven thunders uttered. Alafu anasema these relate to future events which will be disclosed in their order. Anasema ya kwamba haya pia ni matokeo ya mwisho yatakayofunuliwa kwa mpangilio. Na tunaona Danieli sura ya 12 inasema na wakati huo Mikaeli atasimama. Ndio. Wakati gani? Kuna matukio ya mwisho ambayo Danieli aliona lakini hakuelewa. Ndio naona sasa hata Yohana aliambiwa funika. Ndio. Maana haya ni matukio ya mwisho ambayo yatafunuliwa kwa mpangilio wao. Kwa hivyo mimi na wewe tunaoishi kipindi cha mwisho lazima tuweze kuangalia, je, Danieli amesimama mara ya pili ama bado hajasimama? Maana mara ya kwanza Danieli kusimama ilikuwa 1798 to 1844, wakati ambapo ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulihubiriwa.
Sikiliza Spirit of Prophecy tena ndio tuingie katika mada. Je, ni ukweli Danieli anasimama mara mbili? Ndio. Angalia. Anasema katika Manuscript Releases volume 20. Anasema, na usikilize vizuri. Danieli anasimama mara ya pili kipindi chetu. Kwa hivyo lazima tuwe Manuscript Releases volume 20 paragraph 1, 20 MR. Tunaambiwa katika Spirit of Prophecy, blessed are the eyes which saw the things which were seen in 1843 and in 1844. The message was given, and there should be no delay in repeating the message, for the signs of the times are fast fulfilling. Sikiliza sasa. The closing work must be done. Closing work ni kazi ya mwisho ya kufunga historia ya dunia ambayo tunajua ni kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu, the loud cry angel. The closing work must be done. A great work will be done in a short time. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel will to give his testimony. Tunaambiwa kwamba wakati loud cry inapeanwa, Danieli anasimama tena mara ya pili. Hiyo ni kipindi chetu sasa, mimi na wewe. Inamaanisha kuna ujumbe katika kitabu cha Danieli ambao unafaa kueleweka na wewe na mimi wakati ambapo historia ya dunia inafungwa, maana ujumbe huo una compose ama uko ndani ya ujumbe unaoitwa the loud cry. Kwa hivyo wale ambao watashiriki the loud cry, kuna ujumbe wa kitabu cha Danieli ambao Danieli alifunika akaambiwa ni cha wakati wa mwisho. Sasa tuanze safari, na kutoka sasa part 5 mpaka tutakapomaliza tutakuwa tunaangalia ujumbe huo. Danieli atasimama sehemu ya pili, tutakuwa tunaangalia ujumbe wa Danieli sura ya 11 kuanzia mstari wake ni wa 40 mpaka mstari wake ni wa 45. Kwa nini tuangalie ujumbe huo? Maana the third angel's message, ujumbe wa malaika yule watatu ambao unafaa kuenda duniani kwa nguvu. Roho ya unabii inatuambia mojawapo ya ujumbe huo ambao utapatia watu kuelewa kweli umeandikwa na Danieli na ameunakili Danieli. Kwa hivyo lazima tuweze kusoma na tuelewe kitabu hicho cha Danieli. Wacha nisome tena Danieli 12. Alafu safari. Bwana awabariki sana. Inasema Danieli 12, sikiliza. Kwa nini tunasema ujumbe wa mwisho ambao Waadventista wa Sabato na dunia mzima unafaa kuelewa uko katika Danieli sura ya 11 kuanzia mstari wa 40 mpaka 45. Na je, kuna uwezekano Danieli ameanza kusimama? Ndio. Danieli anaanza kusimama wakati ambapo mvua ya masika inaanza kwa kipimo. Wacha nisome. Wakati huo Mikaeli atasimama. Wakati gani? Maana tunaposoma maandiko lazima tuulize Biblia ni wakati gani? Wakati gani? Inamaanisha lazima turudi pale juu tuelewe matukio hayo yanayoelekeza mpaka kusimama kwa Mikaeli. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake au kuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Hata wakati huo. Kwa hivyo wakati gani? Ndio tujue ni wakati gani. Angalia juu, ninaanza mstari wa 40 Danieli sura ya 11. Haya ndiyo matukio. Hata unapoangalia Spirit of Prophecy inasema kitabu cha Danieli ambacho kilifunikwa sio kitabu chote, bali ni sehemu ya Danieli. Sikiliza, ni sehemu tu. Kwanza nikusomee Danieli 11, ndio nikusomee roho ya unabii, alafu sasa tutakuwa ni watu wenye kuanza kuangalia ujumbe wetu wa wakati. Danieli 11 ninaanzia mstari wake ni wa 40. Danieli 11 mstari wa nasema, Biblia inasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake, Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amon. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Naye ataweka hema yake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Alafu inaingia 12:1 inasema, na wakati huo Mikaeli atasimama. Kwa hivyo matukio ya mwisho ambayo roho ya unabii inatuambia yataongoza ama yataelekeza mpaka Mikaeli kusimama yamenakuliwa katika Danieli sura ya 11. Na ndio naona roho ya unabii inasema these relate to future events which shall be disclosed in their order. Ndio. Na ningependa munisikilize. Wacha niletewe Biblia yangu ya Kiingereza, yangu. Ile yangu ya Kiingereza niletewe hapo kwa gari. Ile nyingine. Ndio. Hebu sikilizeni. Haya ni matukio ya mwisho, lazima tuweze kuyaelewa. Na ndio naona hata ukisoma leo unabii, ukisoma leo unabii, ukisoma itatuambia vizuri. Itatuambia vizuri ya kwamba haya ndiyo matukio ya mwisho na lazima tuweze kuyaelewa. Safi. Ndio. Lazima tuweze kuyaelewa. Hata unaposoma Spirit of Prophecy, hebu nifuate kwa makini, maana sitaki kuwa na haraka hapa. Na sababu ya mimi kuleta somo hili ni kwa sababu watu wengi nimeona wakijaribu kuelezea Danieli. Niliwahi kumsikia mchungaji mmoja akisema, unaona Wanubi wa Kibera wako kwa Biblia. Alisoma Danieli 11 akasema Wanubi wametabiriwa. Nikawa ninamwangalia nikashangaa. Wengine wanasema vita vya Iran, sijui Iraki, sijui Turkey. Wacha Biblia itufundishe, maana huu ndio ujumbe wetu. Na huu ujumbe unafaa kueleweka na dunia. Na umeandikwa na Danieli, na Ufunuo umeandika. Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja. Kwa hivyo wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni. Na musikilize kwa bidii. Ninasoma tena ili tuweze kuwa na msingi mwema. Inasema Danieli 11:40, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Kwa hivyo inaanzia pale, mfalme wa kusini atakuja kushindana naye. Kwanza wacha Biblia itueleze mfalme wa kusini ni nani. Ndani ya Biblia hata unapoangalia kuna kusini na kuna kaskazini. Maana hapo kumekuwa na utetesi kwa muda. Kusini ni wapi? Ni nani mfalme wa kusini? Nimeona watu wakizungumza sana. Na pia wengine wanauliza kaskazini ni wapi? Mfalme wa kaskazini ni nani? Kabla tujafika aya ya 40, kuna aya ya 36. Na roho ya unabii inatuambia lazima tuelewe aya ya 36, 30 mpaka 36. Sikiliza unaposoma katika Spirit of Prophecy inatuambia tuelewe. Usikimbilie aya ya 40 tu. Lazima uelewe 30 mpaka 36. Tutakuja kuangalia baadaye. Inasema hivi, ndio hii, na usikilize kwa makini, maana hatuwezi kuanza aya 40 kabla hatujaelewa matukio ya hapo juu yanayotuelekeza mpaka aya ya 30. Nasoma Manuscript Releases Volume 13 page 394 paragraph 1. Manuscript Releases Volume 13 page 394 paragraph 1. Anasema, we have no time to lose. Troublous times are before us. The world is stirred with the spirit of war. Ati dunia imeanza kuchochewa na roho ya vita.
Soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will take place. The prophecy of the 11th of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Much of the history that has taken place in the fulfillment of this prophecy will be repeated. Itajirejea, itajirudia. In the 30th verse, a power is spoken of that shall be grieved and return and have indignation against the holy covenant. So shall he do. He shall even return and have intelligence with them that forsake the holy covenant. Scenes similar to those described in these verses will take place. Unaona, tunaambiwa kwamba historia inakuja kurudia. Kwa hivyo lazima kabla hatujafika mstari wake ni 40, lazima turudi pale juu tujue ni nguvu gani zimetajwa pale juu. Kwa hivyo hebu angalieni wapendwa, Danieli 11, wacha nianzie mstari wake ni wa Danieli 11 mstari wake ni wa 33. 33 inasema, Danieli 11 33 inasema, wacha nianzie, inasema 30, maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhabikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikilizisha walioacha hilo agano takatifu. Na wenye silaha, sikiliza, tunaanza 31 inasema, na wenye silaha watasimama upande wake. Ametajwa mtu ama nguvu fulani ambayo itaunganika na watu wenye silaha ili wafanye nini? Na watapapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Historia inaanza hapo. Wataondoa sadaka ya kuteketezwa za kipagani na watasimamisha chukizo la uharibifu. Na usisahau ya kwamba hata Yesu alizungumzia chukizo la uharibifu. Ndio. Baada ya kusimamisha chukizo la uharibifu, Biblia inaendelea kusema hivi. Inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano watawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hapa kuna chukizo la uharibifu. Kuna watu wanaoondoa sadaka za kuteketeza kisha wanasimamisha chukizo la uharibifu, alafu wanashikana na watu wenye silaha kisha wanaanza kuwatesa watu wa Mungu. Lakini watu hodari, watu wa Mungu, Biblia inasema watasimama na watamtegemea Mungu wao. Kwa hivyo kwanza tuelewe chukizo la uharibifu inamaanisha nguvu gani. Yesu alisema katika Mathayo 24. Sikiliza. Mathayo 24 aya yake ni ya 15. Tunaanza, wacha Biblia ituonyeshe. Mathayo 24:15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu linasimamishwa baada ya kuondolewa sadaka za kuteketezwa za kipagani. Hiyo ni historia ambayo lazima tuweze kuelewa kabla hatujakuja Danieli 11:40. Kwa hivyo chukizo la uharibifu linasimamia nguvu gani? Maana anashikana na watu wenye silaha ili kuanza kugandamiza watu wa Mungu. Tunasoma tena Danieli 12. Chukizo la uharibifu kwanza tunalitambua. Inasema hivi. Aya 11, Danieli 12:11 inasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu kusimamishwa, itapata siku 1290. Kwa hivyo hii ni historia. Kuna wakati chukizo la uharibifu linasimamishwa baada ya sadaka fulani za kuteketezwa zilizokuwa zinafanyika ibada kuondolewa. Hii ni serikali ambayo ni ya ajabu inakuja kusimamishwa. Na hata Paulo anaizungumzia katika Wathesalonike wa pili. Paulo anasema ni mwana wa uharibifu. Sikiliza, wacha Biblia ituonyeshe. Wathesalonike wa pili 2, ninaanza mstari wa 3 mpaka 9. Katika part 5 Danieli atasimama. Tunazingatia Danieli sura ya 11 kuanzia mstari wa 40 hadi 45. Huo ndio ujumbe wa pili Danieli anaposimama kipindi cha mwisho. Tunaangalia chukizo la uharibifu. Paulo anasemaje? Wathesalonike wa pili 2 kuanzia mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji siku ya Bwana hiyo Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Shika hiyo point, mwana wa uharibifu. System hii ya mpiga Kristo, system ya Vatican inaitwa mwana wa uharibifu. Yesu anasema chukizo la uharibifu, Danieli anasema chukizo la uharibifu. Lakini sikia mahali Paulo anaenda, ukisoma mstari wake wa 4, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sasa sikiliza mstari wa 5. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizulialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Paulo anasema kuna kitu ambacho kilikuwa kinazuia ili kwamba serikali hii ya mwana wa uharibifu au chukizo la uharibifu lisiweze kusimama. Kuna jambo lilikuwa linazuia, na Danieli anasema sadaka ya kuteketeza ni ibada za kipagani, na historia inasema vizuri, Constantine aliyekuwa kiongozi mpagani aliondoa capital city au mji wake mkuu pale Roma mwaka wa 508 AD, akaipeleka mahali inaitwa Constantinople. Alipoisimamisha pale, serikali ya Roma au pontifa wa Roma akapewa kiti rasmi 508 mwaka wa 508 AD. Akaanza kuketi, bado hajaanza kutawala, akaketi. Ndio unaona Danieli anasema hapa wataondoa chukizo la nini, sadaka ya kuteketeza, kisha watasimamisha chukizo la uharibifu. Sasa hii ni system ya Roman papacy, Roman Catholicism, serikali ya upapa ya utawala hii, mamlaka hii iliketi baada ya mji mkuu wa upagani kuondolewa na Constantine 508 AD. Weka hayo kwa mawazo. Turudi Danieli sura ya 11 mstari wa 31 inasema, na wenye silaha watasimama upande, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watasimamisha chukizo la uharibifu. Imesimamishwa serikali ya Roma, pontifa wa Roma ameketi, amepewa kiti. Mstari wa 32, nao na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Inamaanisha kutakuwa na mapotovu kipindi hicho, lakini watu wa Mungu watasimama na watajitenga na uovu na uasi, maana watajua ibada ya kweli ya Mungu. Wakati system ya Kiroma imeanza kutawala kuanzia 508, 538 ikatawala mpaka 1260, miaka 1260 ikatimia mpaka mwaka wa 1798. Sasa sikiliza, maana tuko Danieli 11 mstari wake ni 33. Sikiliza vizuri, inasema, na hao walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Inamaanisha hichi ni kipindi cha mateso. Kipindi cha mateso kikaingia, na unaweza kwenda hata Ufunuo sura ya 12 inatuonyesha mwanamke, kanisa la kweli, watu wa Mungu waliabudu jangwani, maana wengi walitaka kuuawa na wengi waliuawa. Danieli anasema wataanguka kwa upanga, kwa kuteswa na kwa kuuawa. Kwa hivyo hapa inazungumzia system ya Kiroma, Roman papacy. Kuanzia juu inazungumzia Roman papacy, inamzungumzia mpaka tufike aya ya 40, inamzungumzia tu. Hebu sikilizeni wapendwa, tuko Ufunuo, Revelation chapter 12, Ufunuo 12. Kanisa lilikimbilia jangwani wakati wa mateso hayo. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 5. Ufunuo 12 6, 6 ndiyo nzuri, inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1260. Lakini Danieli anasema watauawa kwa upanga na watateseka siku nyingi. Lakini Ufunuo inasema ni muda wa miaka 1260. Wapendwa, tunateremka. Niko mstari wake ni wa 34, Danieli 11. Kwa hivyo weka kwa mawazo, inazungumzia system ya upapa ya Kiroma. Hapo ndiyo mada hipo. 34. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Ndiyo. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kusafishwa na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho. Oh.
Kwa hivyo kutakuwa na kipindi cha mateso mpaka wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho unaotajwa hapa ni wakati wa kipindi cha mateso kuisha. Biblia inaposema wakati wa mwisho haimaanishi wakati ambapo mimi ninahubiri sasa na wewe unaniangalia. Lazima tuangalie context. Inazungumzia the time of the end. Maana hapo juu imeshataja muda wa mateso miaka 1260. Inaanza 538 AD na inaisha 1798. Kwa hivyo Biblia inapotaja hata wakati wa mwisho inatuelekeza kipindi ambacho au muda wa mateso mpaka mwaka ambao mateso utakamilika 1798. Nifuate taratibu. Inasema 35, na baadhi yao wenye hekima wataanguka, ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja. Kwa hivyo wakati wa mwisho uliamriwa, na kuna kitu kitafanyika wakati huo wa mwisho. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Ni nini ilikuwa imekusudiwa? Maana tukijua wakati wa mwisho tutakuwa na mawazo mema. Tunapoingia mstari wa 40 inasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atakuja kufanya vita naye. Kwa hivyo ni nini ilikuwa imekusudiwa itafanyika? Hebu enda na mimi katika Ufunuo sura ya 13. Revelation chapter 13. Ufunuo sura ya 13. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 3. Inazungumzia serikali ya mamlaka ya mpiga Kristo bado. Sikiliza. Wapendwa, nataka unisikilize. Inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Kuna kipindi ambacho alipokea jeraha la mauti. Danieli anasema kuna jambo lilikusudiwa kufanyika. Nataka tulinganishe Danieli na Ufunuo, maana ni kitabu kimoja. Wapendwa, tuende polepole. Danieli 11:36 inasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Angalia Ufunuo 13, uangalie mstari wa 4. Inasema, wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanyaye vita na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akafunua kinywa chake akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Hiyo ni miaka 1260. Kwa hivyo wakati miaka hii inaenda kukamilika 1798, kuna jambo linafanyika kulingana na Danieli. Kuna jambo lilikusudiwa lifanyike. Na Ufunuo 13 imesema anapokea jeraha la mauti. Hapa ndiyo papa aliyekuwa anatawala Pius wa sita alichukuliwa mateka na mfalme anaitwa Batia wa Ufaransa. Ati nchi gani nimetaja? Ufaransa. Jenerali akaenda kule akamchukua mateka akampeleka uhamishoni, akafa akiwa kwenye mateka. Biblia inasema akapokea jeraha la mauti, lakini jeraha lake likapona. Watu wengi hupenda kusema jeraha limepona. Haijapona. Na wacha nikwambie, jeraha lake likipona, dunia yote itaandamana na yeye. Sasa hii bado tuko na uhuru wa kuabudu. Wakati ambapo serikali ya Vatican ilitawala, wakati wa kipindi cha zama za giza, alikuwa anatawala dunia yote. Saa hii bado atawali dunia yote, na jeraha lake linaendelea kupona. Halijapona. Hata kusoma leo nabii, jeraha halijapona. Danieli 11 inatuonyesha hatua za kupona kwa jeraha ili dunia yote iandamane na yeye. Ndio sababu hili somo ni muhimu. Inatuonyesha hatua ambazo zinaelekeza kwa kupona kwa jeraha hilo. Si kwamba jeraha limepona. Nasikia wahubiri wengi wakisema jeraha lilipona 1929. Hapana. 1929 alirudishiwa mamlaka tu, akaanza kutawala ekari kadhaa pale Vatican. Hakutawala dunia yote, hapana.
Lakini kuna kipindi kinakuja, wafalme wa dunia watampatia mamlaka, naye atatawala dunia yote, wakati ambapo jeraha limepona 100%. Sasa nifuate Danieli 11 inasema hivi 37, wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake, katika mahali pa ibada ya Mungu wa kweli, atamheshimu Mungu wa ngome na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Ataleta ibada ya Mama Maria Semiramis, ibada ya zamani. Sikiliza, sikiliza. Mungu ambaye baba zake hawakumjua, Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wengine, atamheshimu kwa dhahabu na kwa fedha na kwa vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Ndio, ataleta ibada ya Mungu wa kike. Ndio, wakati wa Paulo aliitwa Artemi, wakati wa Babylon aliitwa Semiramis. Wakati huu amembadikizia jina, amemuita Malkia wa mbinguni, Mama Maria, utuombee. Na yeye atakayemkubali atamuongoza, muongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Rushwa watauza hata msamaha wa dhambi, watu watauziwa misamaha ya dhambi. Ndio ikatengeneza mji mkubwa unaitwa Vatican City, mji mkubwa inaitwa the sale of indulgences. Watu waliuziwa msamaha wa dhambi, rushwa. Ndio inaendelea kusemaje? Haya, inaingia sasa mstari wa 40. Sikiliza. Na wakati wa mwisho, wakati wa mwisho hapa inakusudia mwaka ambao mateso umeisha, 1798, ambao Danieli amesema hapo juu ya kwamba kuna jambo lilikusudiwa kufanyika. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Sasa hebu tuangalie kama mfalme wa kusini inaweza kuwa ni nchi ya Ufaransa. Tunataka kuangalia ndani ya Biblia kwanza. Tuangalie ndani ya Biblia kusini, nchi gani iko kusini? Ndio maana Biblia lazima iangaliwe kwa njia hiyo. Kusini. Tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Genesis chapter 12. Kitabu cha Mwanzo tunaangalia kusini, maana kutoka mwaka wa 1798 mfalme wa kusini anakuja kupigana naye. Huyu wengine wanasema mfalme wa kusini ni China, wengine wanasema ni Australia, wengine wanasema ni India. Kuna tafsiri mbalimbali, lakini watu wanatumia mawazo yao. Wacha Biblia ituonyeshe. Biblia inaposema kusini, lazima tujue ni nchi gani iko kusini kwanza, tujue geographically. Geographically maana yake kwenye map tunaangalia katika hali halisia ni nchi gani iliyo kusini. Tunasoma Biblia Mwanzo 12. Nitasoma mstari wa 6 mstari wa 7 hadi 9. Mwanzo 12 mstari wa 7 hadi 9. Tunaangalia kusini ni nchi gani. Inasema, wacha nianzie 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako utawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Mara ya kwanza Biblia inataja Abrahamu ndiye alikuwa anasafiri akiendelea upande wa kusini. Ni wapi huko alikuwa anaenda? Mstari wa 10. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri. Kwa hivyo Abrahamu alipoteremka kusini alikuwa anaingia nchi ya Misri. Biblia imetaja Misri iko kusini. Bila shaka kuna nchi iliyo kaskazini. Biblia imetaja hapa kuna mashariki, kuna magharibi na kuna kusini. Lazima tutumie Biblia, tusitumie mawazo yetu. Lazima tutumie Biblia. Kwa maana Danieli 11 mstari wake ni 40, Imezungumzia the Roman papacy, serikali ya Kiroma. Tunajua serikali ya Kiroma inatawala kutoka Vatican hapa Italia hapa. Na utakuja kushangaa maana anaitwa mfalme wa kaskazini, utakuja kushangaa. Na kuna sababu. Na yule ambaye anakuja kumvamia ni mfalme wa kusini. Kusini tumeona ni nchi ya Misri. Nchi ya Misri halisia, halisia. Lakini katika historia hakuna mahali nchi ya Misri imewahi pigana na serikali ya Roma ama Vatican, hakuna. Inamaanisha ni nchi ya Misri ya kiroho. Maana baada ya msalaba kila kitu kinaangaliwa kiroho. Yerusalemu ya kiroho, Israeli ni ya kiroho. Lakini kabla ya msalaba wa Calvary mambo ni halisia kule nyuma. Israeli ni halisi, Babeli ni halisi, Misri ni halisi. Unaona, hivyo ndivyo maandiko yanavyoangaliwa. Maana ukivuka upande huo mwingine wa msalaba, Israeli inakuwa ni ya kiroho, Babeli inakuwa ni ya kiroho, ya Ufunuo sura ya 17. Nchi zinazotajwa, maana Danieli 11 kuanzia mstari wa 40 mpaka 45 ni matukio ya mwisho. Hayawezi kuwa ni matukio katika nchi halisia, hapana. Misri iliyotajwa lazima tuangalie Misri ya kiroho ni gani iliyotajwa ya kiroho. Hiyo ndiyo kusini, na mfalme wa kusini anatawala spiritual Egypt, sio literal Egypt, sio Misri halisi hii ambayo iko katika Afrika kaskazini juu ya nchi ya Kenya, sio hiyo. Sisi tunazungumzia Misri ya kiroho. Hebu enda Ufunuo 11 nikuonyeshe. Angalia, Biblia na historia lazima ziambatane. Angalia Misri ya kiroho, Ufunuo 11. Baada ya miaka 1260 kuna taifa ambalo linainuka na linaanza kuangamiza Biblia, likichoma kwa uwazi katika historia na katika Biblia imerekodi. Inasema hivi, inasema Ufunuo 11 mstari wake ni wa 6, 7. Inasema hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu, kuna serikali inayotangazwa kuinuka, atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Mashahidi wawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Hilo ni somo lingine tutakuja kuangalia. Najua kuna watu wanasema mashahidi hao mawili ni Owuori, mmoja ni Owuori na mwingine sijui ni nani. Nimesikia vituko. Anasema ni Owuori. Owuori ndiye anasema ni mashahidi wawili. Ngoja tumemwekea hilo somo, atakuja kuona moto baadaye. Wacha kwanza tukae katika Danieli 11. Dunia imedanganyika bwana. Owuori wa madevu anasema ndiye. Wacha nisiingie huko sahi. Sikiliza. Hawa mashahidi wawili, maana ni Agano la Kale na Agano Jipya, wanauawa. Yaani Biblia inachomwa katika historia ya Biblia, katika historia ya dunia mzima, nchi moja peke yake imewahi kuinuka na ikatangaza hakuna Mungu kwa uwazi. Ikachukua Biblia zote ikachoma wakati wa French Revolution, wakati wa vuguvugu la nchi ya Kifaransa. Ufaransa ndiyo nchi ambayo mfalme au kiongozi aliwahi tangaza kwa uwazi hakuna Mungu. Wakachoma Biblia, wakafanya party, wakaleta ibada ya Mungu wa kike anaitwa Goddess of Fertility, Goddess, Mungu wa kike, wakaabudu kwa uwazi. Na ndio naona hapa Mwanzo Ufunuo 11 nasema, na mizoga yao itakuwa katika njia za mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Ufaransa inaitwa Sodoma kwa jinsi ya roho na inaitwa Misri kwa jinsi ya roho. Kwa nini tunasema kwa jinsi ya roho? Misri, ukisoma Kutoka sura ya 5, mfalme wa Misri ndiye alitangaza kwa uwazi, Bwana ni nani? Simjui. Siwezi kuwaachilia watu wa Mungu wakamwabudu, simjui Bwana. Na hiyo alirudia kiongozi wa nchi ya Misri, nchi ya Ufaransa. Naye akaleta wanawake kwa uwazi, wakafanya vitu vya ajabu ajabu, wakaingia katika mambo ya sodomi, wakafanya uasherati kwa uwazi, wanawake wakiwa pale. Ndio naona Biblia inasema nchi ya Ufaransa inaitwa kwa jinsi ya kiroho Sodoma. Sodoma maana ilikuwa na dini, ilikuwa na mambo ya uasherati, ulikuwa na mambo ya ushoga. Watu walifanya kwa uwazi. Ndio naona Nchi ya Ufaransa inaitwa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Kwa hivyo unapoangalia mfalme wa kusini, tunaangalia nchi ya Misri, lakini kwa jinsi ya roho, ambayo ni nchi gani? Ufaransa. Ufaransa ni nchi ya Misri kiroho. Na imani umeelewa hapo. Danieli, turudi sura ya 11. Unaweza kusoma kitabu kinaitwa The Great Controversy, wale ambao wako nacho. Topic inaitwa The Bible and the French Revolution. Enda usome topic ya 5 sijui ama ni topic ya 4. Enda usome pale The Bible and French Revolution, utaona historia ya nchi ya Ufaransa, na Biblia imeitaja kama nchi ya Misri kiroho, ambayo ni nchi ya kusini. Kwa hivyo ukienda Danieli sura ya 11, hatuangalii Misri nchi ya kawaida hii iko hapa juu ya Kenya, hapana. Tunaangalia Misri ya kiroho. Twende Danieli sura ya 11. Danieli sura ya 11, sikiliza. Inasema na wakati wa mwisho ambao ni 1798, nini ilifanyika? Danieli 11 inasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini ambayo tunajua ni Ufaransa atashindana naye. Atashindana na nani? Atashindana na serikali ya Roman Papacy, ndio, na ndiye atakayempatia jeraha la mauti, wakati ambapo Jenerali Berthier wa Ufaransa alitumana majeshi wakamchukua papa aliyekuwa anatawala, akapelekwa mateka, akakufa mateka. Na ndio unaona Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10 inasema, Ufunuo 13. Wapendwa sikilizeni, tunaendelea na ujumbe. Ufunuo 13 inasema mstari wa 10, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hivyo aliua watakatifu kwa upanga. Danieli ametuambia katika Danieli 11 mstari wake na 33 inasema, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Ufunuo 13 ikasema kwa sababu aliua kwa upanga, naye atauawa kwa upanga. Na ilitimia 1798, wakati huo wa mwisho, mfalme wa kusini akakuja akamshambulia. Kwa hivyo nataka tutembee pamoja. Najua kuna watu wako na interpretations tofauti. Wanasema mfalme wa kusini sijui ni Uturuki, wengine wanasema sijui China, sijui. Hapana, wacha Biblia ijielezee. The Bible should be its own interpreter. Wacha ijielezee. Sisi kama Present Truth Loud Cry Ministry hatuwezi kutumia mawazo. Imani tunayoifundisha na ndio tunasema imani tunayoifundisha itabaki katika Biblia na katika roho ya unabii, wale wanaofuatilia. Ikitoka ndani ya Biblia na roho ya unabii basi. Nimejaribu kufuatilia kwa mitandao, kuna watu wanajaribu kusema unaona huyu anasema. Imani tunayoifundisha hata kama ni ujumbe wa Danieli sura ya 11, tutatoa katika Biblia na tutatoa ndani ya roho ya unabii, full stop. Hatutatoa kwingine, ndio watu waweze kuelewa. Na imani umenifuata. Turudi Danieli sura ya 11. Hebu angalieni tena wapendwa. Tuko Danieli sura ya 11. Ninasoma mstari wake ni 40. Danieli 11 mstari wake ni 40 tena. Tuko mwaka gani? 1798. Wakati ambapo mfalme wa kusini amekuja kufanya vita naye, na ni ukweli ilifanyika. Historia hiyo ikatimia. Sasa tunatoka 1798 mpaka Mikaeli asimame. Hayo matukio yaliyoko hapo, roho ya unabii imetuambia Danieli atasimama mara ya pili. These relate to future events which will be disclosed in their order. Order yao. Sasa turudi pale. Danieli 11:40 inasema, na wakati wa mwisho, hiyo ni 1798. Kama uko na Biblia unaandika 1798, wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini Ufaransa, hiyo ni nchi ya Ufaransa, atashindana naye. Hapo kuna kitu kinaitwa semicolon. Ukiangalia Biblia yako ya Kiswahili ama Kiingereza iko na semicolon, maanake imeunganisha sentensi mbili. Semicolon, kuna colon na kuna semicolon. Semicolon maanake Imegawa historia mbili, lakini imeunganisha sentensi hizo mbili kuonyesha ya kwamba ni mfululizo, lakini hapo kuna historia mbili tofauti imeunganisha. Nataka uweze kuangalia ni jambo gani nataka nikuonyeshe hapa. Danieli 11 inasema hivi: na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, semicolon, na mfalme wa kaskazini atamshambulia. Kwa hivyo baada ya mfalme wa kusini kushindana naye na kumpatia jeraha la mauti, kuna kipindi ambacho huyu mfalme wa kaskazini naye anakuja kufanya vita naye. Kuna watu wanasema mfalme wa kaskazini ni nchi ya Uturuki, sijui China. Wacha Biblia ituonyeshe. Tumeona Misri ilikuwa kusini. Wacha tuangalie kulingana na Biblia ni nchi gani iko kaskazini kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia, tuende Yeremia. Tuanze kitabu cha Yeremia, nafikiri ni 25. Kulingana na Biblia ni nchi gani iko kaskazini? Yeremia 25 aya yake ni ya 9. Takusomea mafungu mawili tu, lakini unaweza kupata mengine unapofanya study yako. Yeremia 25 mstari wake ni wa 9. Mungu anamwambia Yeremia atamleta Nebukadneza. Sikiliza mstari wa 9. Angalieni, nitapeleka watu na kuzitua jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake. Mungu anasema nitaleta familia za kutoka kaskazini wakuje kuwashambulia, na nitamleta Nebukadneza mfalme wa Babeli, atakuja kufanya vita. Wacha nikuambie, ukisoma Yeremia yote, hata usome ya Isaia, utaona mara nyingi Mungu anasema Nebukadneza ni mfalme wa kutoka kaskazini. Mara nyingi, si mara moja. Na kuna aya nyingi zaidi ya moja inayozungumzia Nebukadneza kama mfalme wa kaskazini, the king of the north. Inamtaja Nebukadneza katika aya nyingi ndani ya Biblia. Yeremia tumesoma 25:9. Biblia ikasema, turudi Yeremia sura yake ni ya kwanza pia tuangalie pale. Nitakusomea tu machache kwa sasa, lakini ni somo nzuri unaweza kulifanya ili uweze kuelewa zaidi mambo haya. Usiwe mtu wa kubahatisha. Maana Biblia, wacha nisome Yeremia 1 aya yake ni ya 13. Yeremia 1:13. Kaskazini kuna Babeli, kusini kuna Misri. Lakini sasa katika Danieli sura ya 11 tunaangalia kiroho. Tumeona Misri kiroho ni nchi ya Ufaransa. Yeremia 1:13. Wakati Mungu anasema nitamleta Nebukadneza, familia za kutoka kaskazini. Mungu alimwonyesha maono kwanza. Yeremia 1:13 inasema, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Kuna maji moto. Mungu anakuja kuleta ghadhabu. Na Yeremia anapoona anasema inatoka kaskazini. Kaskazini maanake ni mfalme kutoka. Na kutoka wapi? Babeli, Babylon, Nebukadneza. Na ukisoma Yeremia sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 7 inasema hivi. Ufalme wa kwanza simba, inasema simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanywe maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake. Unaona? Kwa hiyo Mungu akasema nitaleta Nebukadneza, na anasema anatoka kaskazini, the north. Kwa hivyo mfalme wa kaskazini kihalisia, nchi gani ilikuwa kaskazini kihalisia? Kaskazini ya Yerusalemu ilikuwa ni Babeli, kusini ilikuwa ni Misri. Unafaa kujua mambo haya. Kwa hivyo unapoenda Danieli sura ya 11 inasema na wakati wa mwisho 1798 mfalme wa kusini atamshambulia, atatiwa jeraha la mauti. Alafu inapeana historia, inasema naye atarudi. Hebu tuende pale nikuonyeshe.
Kwa hivyo kihalisia mfalme wa kaskazini Babylon. Lakini tunaangalia Babeli ya kiroho. Babeli ya kiroho ni nchi gani? Ni Vatican. Kila mmoja ameelewa Ufunuo sura ya 17. Inasema akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba. Akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa sharati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani. Kwa hivyo ako katika roho. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujawa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machafu na machukizo ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake, mstari wa 5, alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo Babeli ya kiroho iko Ufunuo sura ya 17 ambayo imeteka wafalme wa dunia sasa. Serikali ya Vatican, serikali ya mpiga Kristo Vatican inaitwa Babeli ya kiroho, mfalme wa kaskazini wa kiroho. Shika hiyo point. Kwa hivyo mfalme wa kusini Ufaransa, mfalme wa kaskazini Babylon ya kiroho, Roman Papacy. Kwa hivyo iko sawa na Biblia, maana Danieli 11 kuanzia 31 30 mpaka 36 inazungumzia huyo huyo mfalme wa kaskazini. Ukifika aya yake ni 40 inasema atavamiwa, kisha baadaye atarudi. Hapo ndio nataka nizungumzie. Baada ya kuvamiwa 1798 na kutekwa, baadaye 1929 kuvamia tena mfalme wa kusini. Hebu angalia tukio hili, Danieli sura ya 11. Tunaendelea taratibu. Danieli 11. Baada ya 1798 kuna tukio lingine linakuja kufanyika. Sikiliza. Na wakati wa mwisho 1798, mfalme wa kusini atashindana naye. Atashindana na nani? Atashindana na mfalme wa kaskazini na atampa jeraha la mauti. Na mfalme wa kaskazini atamshambulia. Inaonyesha jinsi ambavyo atarudi kushambulia mfalme wa kaskazini. Na hapa ndio nataka uelewe, wakati ambapo mfalme wa kaskazini anarudi kumshambulia mfalme wa kusini, sikiliza, anakuta mfalme wa kusini sasa siyo nchi moja Ufaransa, anakuta mfalme wa kusini ni nchi nyingi ambazo zimeshikana pamoja. Hebu angalia ushahidi wa Biblia, sikiliza. Wakati ambapo mfalme wa kusini alikuwa anamshambulia 1798, ilikuwa ni nchi moja, Ufaransa. Atheism. Atheism ni nchi ambayo ilitangaza hakuna Mungu. Lakini wakati ambapo mfalme wa kaskazini anakuja kumshambulia, anakuta nchi ya kusini sasa ni nchi nyingi. Mfalme wa kusini, atheism umesambaa na umeshika nchi kadhaa. Sikiliza Danieli 11:40. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo. Ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Hiyo ni verse 40. Wakati anakuja kushambulia nchi ya kusini, anakuta ni nchi nyingi, ataingia katika nchi na anakuja na magari ya vita kama kisulisuli kushambulia nchi hizo. Hii ni historia gani? Kutoka 1798 tunaingia mwaka gani hapo? Kwanza tutambue hizo nchi ni gani, maana anakuja kufanya ushambulizi na anakuja na magari ya vita. Hebu sikilizeni, sikiliza, maana hii ni historia ya ajabu sana. Danieli, Biblia inaposema magari ya vita na mafarasi, Mungu anataka tuelewe nini anapotumia farasi za vita. Unajua hata wana wa Israeli walipotoka Misri waliona Wamisri wakiwafuata. Biblia inaposema magari ya vita, inapotumia farasi, Mungu anataka tuelewe ni magari ya vita. Ndiyo, Danieli 11. Wacha tusome katika Biblia. Nataka tuangalie, maana anakuja kufanya vita.
Kutoka 14:9. Wacha tuanze na kitabu cha Exodus, maana anakuja kufanya vita na wapanda farasi. Kutoka 14 aya yake ni ya 9. Wacha Biblia ijielezee yenyewe. Kutoka 14:9 Biblia inasema hivi. Inasema, Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, ukabili Baal-Sefoni. Biblia inaposema mafarasi, magari hayo inaashiria vita, wanajeshi. Mfalme wa kaskazini anakuja na wanajeshi ili afanye vita dhidi ya mfalme wa kusini, na wakati anafika anakuta mfalme wa kusini ni nchi nyingi. Ndio naona Danieli anasema naye ataingia katika nchi hizo na kuzigarikisha, kuzigarikisha. Nyakati wa pili 14:12. Nyakati wa pili 14:12. Nyakati wa pili 14 aya yake ni ya 12. Hii ni sehemu ya 5 na tumeanza kuingia Danieli 11. Kwa hivyo tumefanya part ya kwanza tu katika Danieli 11, maana ni somo ndefu. Haya ndiyo matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Watu wanaangalia dunia wanashangaa. Ilianza zamani 1798, inakuja kumalizika wakati Mikaeli anasimama. Danieli hakuelewa, na nitakusomea Spirit of Prophecy tunapomaliza. Uelewe. Dada White amesema kuna uzito mwingi wa kuelewa sehemu hizi za Biblia, maana hapo kuna ujumbe wa kilio kikuu, unafaa kuelewa hivyo. Nyakati wa pili 14, Second Chronicles chapter 14. Nyakati wa pili 14 mstari wake ni wa 12. Biblia inasema Nyakati wa pili 14:12 inasema hivi: basi Bwana akawapiga Wakushi mbele yake Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Ndio, asante. Kwa hivyo wanapofanya vita anakuja na majeshi, na ndio naona serikali ya Roma ilipokuja baadaye, hii ni historia, na ndio nikakwambia hapo kuna semicolon. Baada ya mfalme wa kusini kushindana naye, baadaye naye atakuja retaliation, atakuja kufanya vita. Katika historia serikali ya Vatican, na ndio naona ukisoma Ufunuo sura ya 13, Revelation 13, inazungumzia mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Mnyama wa kwanza inataja Roman Papacy ambaye ana majina ya makufuru, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ukiingia mstari wa 11 inasema, nikaona mnyama mwingine akiinuka kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, naye akanena kama joka. Hiyo ni historia ya nchi ya Marekani. Marekani inapoinuka inaanza kuzungumza kama joka baadaye, maana inakubaliana na serikali ya Vatican. Na ndio naona mpendwa, sikiliza, wakati Ronald Reagan alikuwa hai mwaka wa 1989, kitu ambacho kilifanyika kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya Roma ilikuwa inaona kuna hatari atheism ikianza kusambazwa na kutapakaa, ambayo ilikuwa katika nchi za Union of Soviet Socialist Republic, USSR. Papa aliyekuwa anatawala aliitwa Pope John Paul II. Alipoangalia akaona hapa kuna threat, kuna kitu ambacho kinaweza kumzuia. Akasema hapana, wacha nishikane na Marekani. Ndio unaona wakaenda kufanya mkataba na Marekani. Wakafanya agano na Marekani wakati wa Ronald Reagan 1989. Unaona wanajeshi wa Marekani wakawa wanakuwa controlled kutoka Vatican, na kila wiki mkuu wa majeshi wa Marekani alikuwa anapanda ndege anaenda Vatican kuweka mapi yake chini. Na Pope John Paul II, papa aliyekuwa anatawala, anaangalia mapi ya kule Asia. Anawaambia endeni mshambulie hapa, shambulieni hapa, tumalize atheism. Endeni mshambulie communist republics. Na wakapigwa vita Marekani, mnyama wa pili akakana na mnyama wa kwanza, wakakuwa marafiki. Kutoka pale uasi ukaanza, na Marekani inafanya kazi ya ajabu duniani kutimiza unabii kutoka wakati huo, kutoka wakati walikubaliana na Roman Catholicism kumaliza Soviet bloc.
Mfalme wa kusini, nchi hizo. Saa hii ukiangalia kwa map, Soviet bloc ilianguka ikamalizwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya Roma. Na unafaa kuelewa kuna kitu nataka nitaje. Hiyo ilikuwa tu ni hatua ya kwanza. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Sababu gani nimesema serikali ya Vatican jeraha lake halijapona kabisa hata sasa, ingawaje watu wengi wanasema imepona. Sikiliza, sababu ni hii. Wakati pembe mdogo anainuka katika Danieli sura ya 7, anang'oa mataifa matatu. Anang'oa Heruli, Vandals, anafanya vita, anamng'oa. Anafanya vita, anamng'oa Vandals, na anafanya vita, anamng'oa Ostrogothi, wanang'olewa. Nchi tatu zinang'olewa. Hiyo ni Roman papacy ndiyo iweze kutawala. Wakati Roma ya kipagani inataka kutawala, pia ilipigana ama ilikonka ama iliteka maeneo matatu. Kwa hivyo hiyo inaitwa Bible prophetic parallels. Lazima tuelewe. Tunaanza na Roma ya kipagani inapotaka kuinuka, anateka maeneo matatu. Sikiliza, hii ni muhimu hata kabla, hii ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuelewa Danieli sura ya 11. Hebu nikuonyeshe Danieli sura ya 8. Hebu enda pale. Na ndiyo sababu tunasema Roman papacy haijatawala dunia, jeraha halijapona kabisa, inaendelea ikipona. Sababu ni hii. Danieli 8. Nikiendelea kumaliza maliza. Kwa hivyo tumefika 1989. Sikiliza, sababu ndiyo hii. Danieli sura ya 8. Nataka tusome pale tuelewe hiyo principle, alafu Mungu atatujalia tuendelee na part 6. Maana hii ni muhimu. Danieli 8 mstari wake ni 1. Danieli 8 mstari wake ni wa 10 na asante, ndio hiyo. Mstari wake ni wa 8. Danieli 8:8 nasema, na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika. Huyo ni Alexander Mkuu. Na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo. Nataka uweze kuelewa. Iliyokuwa sana upande wa kusini. Unajua Babylon, Medo-Persia, Greece, ufalme wa Kigiriki unapoondoka, hata wale wanasoma historia watakubaliana. Wakati ufalme wa Kigiriki unatoka, ufalme wa Roman Papacy haikuji, inaingia kwanza pagan Rome. Na usome hata Biblia yako ya Kiingereza inasema out of one of these geographical regions inainuka serikali ingine ndogo. Sikiliza, iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Historia inasema wakati Roma ya kipagani inataka itawale, lazima iteke maeneo matatu: upande wa kusini, upande wa magharibi na upande wa kaskazini. Hiyo ni Roma ya kipagani. Kabla ya kuondolewa chukizo hilo, sadaka hizo zao za kuteketezwa, alafu ikasimamishwa chukizo la uharibifu 508, Roman Papacy ikaketi. Baadaye akaangalia, akaona nchi tatu zinampiga vita, akateka Heruli naye akateka Vandals na akateka Ostrogothi, naye akafuata mfumo huo huo. Ndio unaona akaanza kutawala kutoka 538 mpaka 1798. Kwa hivyo tayari tumeona nguvu mbili. Kuna Roma ya kipagani inateka maeneo matatu, kuna Roma ya kipapa inateka nchi tatu, na sasa tuko kipindi chetu cha mwisho. Unaona Danieli sura ya 11 inasema kwanza atafanya kulipiza kisasi, ataenda kuteka nchi hizo. Nchi gani? USSR. Hiyo ni mwaka gani? 1989. Si unaona ameondoa kikwazo cha kwanza. Saa hii ndio akuja kutawala. Lazima aondoe vikwazo vingapi? Vitatu. Ndio historia iweze kutimia. Inaitwa triple application of Bible prophecy. Lazima iwe hivyo. Kwa hivyo serikali ya Roma haijatawala. Saa hii haitawali. Jeraha lake halijapona.
Linaweza kupona wakati atateka vitu vitatu, vikwazo vitatu ambavyo vinamzuia asitawale. Lakini ya kwanza imefanyika, imetekwa. Gani? USSR. Mwaka gani? 1989. Andiko gani ndani ya Biblia? Danieli 11:40. Inasema atarudi kufanya vita na atatumia majeshi ya nchi ya Marekani na atagharikisha nchi hizo zita kabisa. Ndio sababu ukiangalia kwa map leo hautaona USSR. Kwa nini? Waligarakishwa wakaondoka. Kwa hivyo Biblia ikatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Na ndio nikakwambia hivi, sikiliza Spirit of Prophecy ninapomalizia. Tumefanya verse 40. Tumetoka 1798 tukaingia 1989. Hiyo ni part 5. Tunaendelea pole pole. Tutakuja mpaka verses 45. Tuangalie hayo ndiyo matukio ya mwisho ambayo yametupata duniani wakati wa coronavirus. Tuangalie vile wafalme wa dunia wanafanya saa hii. Wako na mpango gani kumsimamisha? Ni kikwazo gani kimesalia kiondolewe cha tatu kama kiko? Maana ya kwanza imeondolewa USSR. Vile ambavyo Roma ya kipagani iliondoa vikwazo vitatu, vile ambavyo Roma ya kipapa iliteka nchi tatu ndio ikatawala, ndivyo atakapoondoa vikwazo vitatu baada ya jeraha kuanza kupona ili akuje kutawala tena. Wewe na mimi lazima tujue matukio hayo kama tutaokolewa kipindi cha mwisho. Dada White anasema hivi, sikiliza. Dada White anasema hivi, nataka nisomee statements mbili katika Spirit of Prophecy. Anasema hivi katika kitabu, ninarudia, anasema katika 20 MR, acha niende direct 20 MR. Anasema, hebu nitafute quotation nzuri tu hii na usikilize vizuri, usikilize vizuri, maana watu wengi hawataelewa kwa haraka, lakini mimi naomba uelewe tunasema kitu gani. 2MR Manuscript Releases Volume 2 page 20 paragraph 1. Ninarudia, sikiliza. Anasema hivi, wacha nianzie, ninaanzia pale juu. God calls for his watchmen to awake and be faithful sentinels. Begin anew to yoke up with Christ and with all who have a knowledge of the truth. Shikamana na wale ambao wako na ujuzi wa ukweli, wachana na watu wanalala. Ukikubali kuendelea na watu wanalala, mutalala pamoja. Anasema, arouse from your death like slumbers and learn the simple lessons that lie at the foundation of true godliness. Whether superiors, inferiors, or equals, your work is to begin with your own heart. Humble yourself before God. Come into right connection with Him by yielding to the creating power of the Holy Spirit. Then will be seen in the church the unity that is of value in God's sight. Alafu anateremka pale chini. Blessed are the eyes which saw the things that were seen in 1843 and in 1844. Kwa maana kulikuwa na revival ya ajabu kwa ajili ya ujumbe uliokuwepo. The message was given and there should be no delay in repeating the message, for the signs of the times are fast fulfilling. The closing work must be done. Kazi ya mwisho duniani lazima ifanyike kwa haraka. A great work will be done in a short time. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel will stand in his slot to give his testimony. Wakati kilio kikuu kinapeana, watumishi wa Mungu ambao watapeana ujumbe wa kilio kikuu watakuwa wanapeana ujumbe kutoka kwa kitabu cha Danieli, maana hapo ndio kuna ujumbe unaofunga historia ya dunia. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua. Na ni matukio gani? Danieli 11 kuanzia mstari wake ni wa 40 hadi mstari wake ni wa 45. Maana ya 45 tunaona Mikaeli anasimama. Hiyo ni ya kwanza. Statement ya mwisho ninapoomba. Dada White anaendelea kusema. Anasema Anasema katika Testimonies volume 9 page 11 9T. Sikiliza. Anasema ukurasa wa 11. Inaitwa The Last Crisis. Nataka usikilize vile ambavyo nasema. Alafu ndio nitaweza kuomba na imani ya kwamba Mungu atawabariki. Hatari sana. Asante. Wacha niende tu kitabu, maana naona hiyo imekataa kuleta. Wacha nitafute pole pole. Wakati dada White anaandika kuhusu kipindi chetu cha mwisho, anasema hivi. Testimonies volume 9 kutoka page 11. Testimonies volume 9 page 11. Na ukiangalia title inaitwa The Last Crisis. Hapo ndio ningependa kukuachia. Tafutiwe hiyo, naniletea manuscript. Nataka hiyo nisome alafu tuweze kuomba. Na imani Mungu atawabariki sana wapendwa. Volume 9 page 11 inasema, we are living in the time of the end. The first fulfilling signs show that the times in which we live are troublous times. Alafu anasema anakuja anasema the prophecies of the 11th chapter of Daniel, paragraph 1 tu. Maana hiyo inanipeleka kwenye manuscript, sijui ni kwa nini. Nikishasoma pale nitakuwa wenye, na nashukuru Mungu kwa wale wanaofuatilia. Wakati wa saa 8 tutakuwa kwenye viwanja tukiendeleza ujumbe wa malaika watatu, na kusudi letu ni kufundisha Danieli pia kwa undani iweze kueleweka. Kwa hivyo tutakapomaliza session hii tutakuwa tunaelekea kwenye viwanja pia tuweze kufundisha kwa uwazi. Huu ni ujumbe ambao Waadventista tunafaa kuelewa kwa sasa. Kwa hivyo tunawasihi kama wale ambao wanaendelea kutushika mikono, kutuombea, endeleeni kufanya hivyo, maana tunabarikiwa sana kwa maombi yenu. Mnafanya kazi kubwa, ingawaje hatuwaoni. Tunajua kuna watu wengi wanatufuatilia. Mungu azidi kuwabariki sana. Pia tunashukuru kwa michango yenu ambayo mnatupatia ili kwamba kazi izidi kuendelea kwa haraka. Na wacha nisome Testimonies volume 9 page 11. Asante. Inasema hivi. Dada White anasema the last crisis hapo juu, sikiliza. We are living in the time of the end. The first fulfilling signs of the times declare that the coming of Christ is near at hand. The days in which we live are solemn and important. Nyakati au kipindi tunachoishi ni kipindi cha ajabu sana na ni kipindi ambacho ni muhimu sana. The Spirit of God is gradually and surely being withdrawn from the earth. Plagues and judgments are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society, the alarms of war are portentous. They forecast approaching events of the greatest magnitude. Hiyo ndio tunafaa kuelewa kutoka 1989 wakati ambapo Marekani inashikana na serikali ya Vatican, nchi ya Marekani iliyokuwa nchi ya Uprotestanti ikaanza kuasi, ikaanza kusaidia kuponya jeraha la serikali ya Vatican. Saa hii wanatumia crisis ya corona hii kujaribu kuleta sheria ambazo zinakuja kufanya jeraha la serikali ya Roma ipone na wafalme wa dunia washikamane pamoja. Hiyo ndiyo kusudi ya Danieli sura ya 11. Sikiliza. Najua kuna wengine wanasema ni Uturuki, sijui nchi ya Turkey, sijui China. Hapana. The final events ziko katika the Roman papacy na Marekani. Wale waliokuwa maadui sasa wamekuja pamoja ili dunia ipelekwe kwa alama ya mnyama na ipelekwe kwa wakati wa taabu, Danieli 11 12:1. Na roho unabii inatuambia Mungu anaangusha mapigo duniani ili watu waweze kuelewa matukio ya mwisho yanaendelea. Wewe kama Mwadventista wa Sabato pamoja na mimi lazima tuweze kujua ujumbe huu na tuonye dunia mapema kabla haijaja wakati mgumu waanze kutulaumu.
Waseme mlijua hivi vitu na hamkutuambia. Oi, kwa nini hamkutuambia? Sasa angalia, tunaangamia. Kama mngetuambia tungeokolewa. Lazima tufanye kazi yetu mapema, Mungu asituhukumu kwa sababu tulikuwa na nuru na hatukupeana. Mungu abariki sana. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Umetuneemesha kuleta ujumbe wa Danieli. Danieli atasimama sehemu ya 5, tukiingia na kuelezea kwa undani kuhusu kitabu cha Danieli, na sehemu ambayo Danieli alionyeshwa ni cha wakati wa mwisho, matukio ya mwisho, Danieli 11 kuanzia aya 40 hadi 45. Tumeweka msingi na Bwana abariki kila mmoja aliyefuatilia. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo. Tuandae kwa ajili ya ujumbe mwingine jioni ya leo kwenye viwanja, ukizidi kujitukuza kwa kila jambo. Yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja ambaye ameamua kusimama na ujumbe huu na pia kutoa msaada kwa ajili ya kufadhili kazi yako. Kila mmoja atakayefuatilia abarikiwe. Nasi watumishi wako zidi kututumia ukituhifadhi katika hali nzuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumekuomba machache hayo kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana abariki sana. Asante.